La polisi mkoa wa kipolisi Temeke jijini Dar es Salaam linawashikilia madalali bandia 12 wanaodaiwa kuendesha vitendo vya wizi wa shehena za bidhaa za mamilioni ya fedha, huku wakitumia malori yaliyowekwa namba bandia pamoja na nyaraka bandia ili kufanikisha wizi huo. Hamisi Suleiman anaarifu zaidi.
Omari Bakari kwa wapi? Huyu huchukua madalali feki pia kwa nia ya kusema na waroga. Yeye amefanya kwamba wale wanaoibiwa wasikujua mizigo na kwenda wapi. Kwa hiyo kabla hawajaiba wanakwenda kumuona huyu atengeneze dawa.
Kamanda wa polisi mkoa wa Temeke Gilles Mroto akizungumza na waandishi wa habari amesema watuhumiwa hao wamekamatwa baada ya kupata taarifa za malori ya bidhaa za vifaa vya ujenzi na ngano vyenye thamani ya zaidi ya shilingi milioni 400 ambavyo vilichepushwa na watuhumiwa baada ya kupelekwa Geita na kupelekwa Mbeya na kufichwa. Amesema watuhumiwa hao pia walibainika kuwa na mihuri, nyaraka bandia mbalimbali za ukaguzi wa mizigo, lakini pia radio call ambayo baadhi yao walijifanya maafisa wa polisi katika kufanikisha wizi huo.
Kutumia magari yenye usajili wa namba bandia ya kubebea mizigo. Tatu, washawishi madereva kushiriki katika wizi. Nne, kutoa anwani tofauti kwa madereva kupeleka mizigo, kisha mizigo hiyo kupelekwa kwa wamiliki bandia. Kwa mfano, baada ya kwenda Geita unakwenda Iringa. Hao ni wamiliki wa mizigo bandia ambao ni matapeli.
Aidha, kutokana na kukithiri kwa wizi huo, Kamanda Mroto ametoa wito kwa wale wanaosafirisha mizigo ndani na nje ya nchi kwa kuwatumia madalali au mawakala kuwa waangalifu.
Sasa wito wetu kwa wananchi kwamba wenye makampuni ya usafirishaji ni lazima wawe makini na madalali au mawakala wanaowatumia kusafirisha mizigo yao, vinginevyo wataingia kwenye mikono ya kupoteza biashara zao au kupoteza mizigo yao. Lakini pili, wasafirishaji kwenda nje ya nchi au mikoani ni lazima wawe makini na watu ambao wanapa mizigo.
Kilishi wa mwenye ngano hii ambayo ilikuwa inapotea. Kwa cha kwanza napenda kushukuru kwanza kamanda wetu wa polisi wa Temeke, namshukuru sana sana sana.
Wangu ulikuwa na thamani ya milioni 51. Kwanza kabisa namshukuru mkuu wa polisi wa Temeke kwa kazi nzuri sana aliyofanya. Maana hii ulikuwa narudi kijijini kabisa. Alafu mafunzo aliyowapatia hawa vijana kwa kweli ni mazuri sana, kwa sababu ni waaminifu. Ingekuwa kama pale nyuma tumezoea wakikutwa au mabwana huwa wana hela nyingi sana, kikutwa wanagawana hela na askari wanaondoka, lakini hawa inadhihirisha kwamba jeshi la polisi saizi lipo imara sana.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.